Siku nyingine basi uletewe ng'ombe. Lakini kula mbaazi sio utamaduni. Na hata katika majumba mengi sana ukitembelea hata hapa Dodoma na hata sehemu wanaolima mbaazi utakuta maharage, utakuta, lakini mbaazi ni kama ni zao la biashara. Bahati mbaya mauzo ya mbaazi yalipokosa soko nchini India, ambao ndio wanunuzi wakubwa, bei ya mbaazi ilishuka mpaka shilingi 200. Ukikalculate production cost hailingani na bei ya mauzo. Wakulima walipata hasara, watu wengine walikata tamaa kuuza mbaazi. Na hali kadhalika hata bei ya ufuta ilikuwa ni kwamba ni mauzo holela. Leo hii utauza hivi, kesho hivi, katikati kuna makanjanja wengi sana, na mwisho wa siku mkulima anataabika. Hali kadhalika zao la korosho. Leo hii usimamizi wenu mzuri uliokuwa mahiri ya kufata maelekezo, leo sasa zao la mbaazi mfano wake limetoka bei ya shilingi 200 mpaka limeenda 1500 mpaka 2200. Hongereni sana sana. Na hili ni wapongeze wasimamizi wa maghala. Mmefanya kazi kubwa, japo ni kazi ngumu. Wengine wanaona ni kazi mnapata hela tu za bure. Hapana, kumbe ni kazi ngumu inayotaka uadilifu wa hali ya juu. Leo hii tumepata trust kwa wanakulima. Wakulima ukienda Liwale leo alikuwa anakuambia bei ya mbaazi ilikuwa hainunuliki. Leo hii 1500, 1200, mazao yaliyopita muda si mrefu. Hali kadhalika bei ya ufuta. Yote ni utaratibu wa stakabadhi ghalani. Leo hii tunaona tani katika mwaka wa fedha ulio huu 2025, 2024, 2025 tani 408,000 ambao zaidi ya trilioni 1.4 imeenda kwa wakulima. Piga makofi tafadhali. Hii ni outstanding performance kwa nchi yetu. Ukisema zao hili la korosho peke yake, fedha hizi trilioni 1.6, pointi ngapi? Pointi 4. Hizi zimeenda kwa wakulima. Na serikali imepata zaidi ya shilingi bilioni 42.9. Hongereni sana. Na bahati mbaya wengine hawajui, halmashauri ambayo kupitia crop cess ile, kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani hawatoi jasho. Fedha zinaingia, wanaokota bila pressure. Halmashauri zilizogundua utaratibu huu wa stakabadhi ghalani hawana sababu ya kukimbizana na watu katika vizuia. Fedha inaingia, halmashauri inapata fedha yake. Leo nenda kaulize Tandahimba. Leo nenda kaulize Newala. Manufaa makubwa ya stakabadhi ghalani. Na ni mkuu wa mkoa, kwa mfano halmashauri yako ya Kondoa, halmashauri yako ya Chemba, kwa vile wakulima wazuri wangekuwa wanatumia kwa asilimia kubwa sana utaratibu huu, mkuu wa mkoa wakati TAMISEMI inatangaza mapato, halmashauri zako ungezisikia jinsi gani zimepata mafanikio makubwa katika upande huu. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana sana. Mafanikio haya ni makubwa. Tumeambiwa zao la ufuta zaidi ya tani 144.6 ambayo imezalisha zaidi ya shilingi bilioni 520.6. Hizi zimeenda kwa wakulima, acha bilioni 15.6 zimeenda kwa serikali kuu. Acha hizi hujazungumza mambo ya sesi ambazo mbalimbali zimepatikana. Yote ni manufaa ya stakabadhi ghalani.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.